This is a journey.
No, no, no.
Nothing will kill you.
Yaliyopita katika Katambuga.
Ni binadamu ambaye hajui kusema. Unaweza kumuuliza useme kwamba umetoka wapi, aseme nimetoka mahali fulani.
Na mara nyingi hawa nyoka wanatokea angani tu hapa, anaweza akawa mdogo akakua mpaka akawa mkubwa.
Uliwahi kumsikia nyoka anasema? Nyoka yeye amewekwa na Mwenyezi Mungu sehemu hiyo.
Kwenye ule mwezi wa sita lilipaa kweli, likawa linatembea tu linapiga kelele.
Utasikia anaruka usiku tu, utafikiria kama moto na kwenda kushuka kule.
Sasa hivi saa 11, kwa saa 12:30 tutaweka kambi popote pale ambapo tutakuwa tumefikia.
You have no pressure. Kwa yani wao wameondoka muda mrefu, sisi tunaanza kujivuta like serious.
Ghafla tafrani.
Kila kimeshatokea tufanye.
Imetokea ndio, kwa nini itokee? Kwa nini itokee?
Lakini kuna muda really, yani I'm saying it, kuna muda Jonathan ananikera kuliko kawaida. Anataka afike wa kwanza camp. This is not competition. We are here to learn. Yani naweza nikasema this is being selfish. You only care about yourself, you only care for those who you like, you don't care for other people. Yani hicho kitu sio kizuri. Sipendi kuwa burden. Na kuna muda anaongea kabisa like kuna mtu kalazimishwa huku kuja. Okay, maybe I don't deserve to be here, si ndio? Kwamba yeye ndo ana deserve kuwa hapa. Basi wangetafuta scout na migambo wakapanda milima hii.
Na kitu kibaya zaidi ambacho mimi hapa kilinifanya nijisikie vibaya ni kwamba alikuwa anasema tunamharibia mood yake. Sasa ukiangalia ni kama sasa sisi tunatakiwa tufanye vitu kwa kumridhisha mtu fulani, kwamba sisi tunatakiwa tufanye vitu kumridhisha Jona, kwamba Jona asitoke kwenye mood, labda safari yake itakuwa sio nzuri, au jamani tufanyeni hivi kwa sababu tukifanya hivi Jona atakasirika.
Sisi kuwepo hapa, kinachotumika zaidi ni muda na pesa. Tunapotumia muda vibaya, pesa inazidi kutumika. Kadri tunavyo delay ndivyo pesa inavyozidi kutumika zaidi. Na kilichonifanya mimi ni panic sio Diana kutembea taratibu. Anaongea kwa hasira zake yeye Diana. Na Festo hicho anachokiongea sio cha kweli kabisa. Mimi kilichonifanya ni panic ni kudelay.
You are perfect. Done. You are perfect.
Nobody is perfect. Hata kama nobody is perfect, it doesn't mean kwamba tusiongelee makosa.
You are perfect.
All right? We are spending money here.
And you need to accept it. You need to accept it.
Why don't you accept it?
Kwani mimi nime
Why don't you accept it? Listen, let me say this, all right? You are not here to make me happy. If you think you want to go, you want to do anything, just go. I'm not holding you, all right? Ni upo hapa kama huthamini mimi, kwa nini uko hapa mimi sijali, all right? Sijali.
I didn't say nafanya kufurahisha wewe.
Sijui ndivyo ambavyo hiki kitu, ngoja nikwambie.
I said I will never be sorry for who I am.
Mmezungumzia hii njia nzima. I'm very sure of that. Kwa sababu huyu amefika hapa anaanza kuweka kuni na hasira zake, namuuliza ananiambia Jonathan, kila kitu una decide wewe. Kwa sababu most of the time tukikaa kimya watu wote wanakaa kimya. Hakuna mtu anayesema jamani let's do this, jamani let's do task, jamani tugawane task. Hakuna mtu tangu tumeanza show nani amefanya hivyo? Tangu tumeanza nani safari nani amefanya hivyo? Usiposukuma kitu hakuna mtu anasukuma. Hakuna. Leo unakuja unaniambia kwamba kila kitu una decide wewe. Tena wewe tena ndio usiongee kabisa vale. Vale wewe kila mtu hapa anasema kwamba wewe unaboa kwa sababu most of the time you stay alone, unakaa kimya, umejificha, umekaa hivi, umekaa hivi.
People, that's who I am. The show is about being me.
It's not about being you, bro.
Okay?
So if it's about being you, kama unakaa kimya hivi, kwa nini unakuja unaniambia kwamba kila kitu una decide mimi? Leo kwa nini useme hivyo?
Kwa sababu unafanya hivyo. Kwa sababu
Na kama siku zote wewe huwa decide unakaa kimya, unajitenga tenga, kwa nini leo useme kwamba una decide mimi kila kitu?
I'm saving my energy for tomorrow, but kama unataka kuendelea kuongea, endelea kuongea Jonathan.
Why? Bro,
I know you. Endelea kuongea. Oh, come on. And everybody else, you can save the energy kwa ajili ya kesho.
Vale,
Kuna safari ndefu sana.
don't use this to defend yourself, all right?
Guys, okay basi. Yaishe. Let's go sleep. We sleep together. Sio tukanyongana bure. Nitaka kabisa kufa mapema. Jonathan. Jonah, you're my bro, right?
You know what, Dan, katika watu ambao sikutegemea vitu ambavyo wanafanya ni Festo na wewe. Yani you guys,
Jonathan, let me tell you something. Nikwambie kitu.
Sometimes hata wewe kuna vitu unafanya watu vinawaumiza.
I know.
Yes. So kama ukikubali hicho, ngoja nikwambie kitu.
I accept it, I know. Lakini
Kama ukikubali hicho, I'm telling you honestly. Ukikubali, listen to me Jonathan.
mimi Diana naelewa, lakini kwa nini udanganye?
Listen to me Jonathan.
Kwa nini udanganye useme mimi nina panic kwa sababu unatembea taratibu?
Mimi nimedanganya nini? Kwa nini nimesema hivyo?
Kama ingekuwa hivyo, Katambuga ya kwanza umetembea taratibu mpaka unaachwa, nisinge kuchukua bro. Nani dada, kwa nini uelewi? Mbona nani morning site umetembea taratibu? Kwa nini uko hapa? Ni kwa sababu it's just because of you who you are. Mimi sijapanic kwa sababu hiyo, nimepanic kwa sababu watu tumepanga mizigo, kila kitu tumechelewa mpaka tunaondoka ndo mnaanza kuitana kusali. Hicho ndicho ambacho nimepanic.
Okay.
Why don't you understand it?
Okay. Listen to me.
Alafu mnakuja hawa anakuja anaanza kuniambia Nasi amechanika, amepasuka, ametuonyesha amepasuka huku na huku. Sijui unani Diana anayetembea taratibu. Jonathan umekosea sana, Jonathan umekosea sana. Mimi naelewa huyu anaumwa, naelewa wewe uko hivi. Mimi sijapaniki kwa sababu hicho, lakini sasa hivi mnakuja mnaongea mnasema eti mimi nimepaniki kwa sababu unatembea taratibu, kwa sababu huyu hawezi kutembea, ameumia mkono.
Okay. Listen to me.
Why are you guys saying that, man?
That is why we are talking. Wewe unaweza ukafanya kitu, mimi nikaelewa tofauti.
No.
Huyu anaweza akafanya kitu akawa na meaning yake mwenyewe.
Nilisema why are we doing this?
Ulisema you guys are delaying. Mnaona wenyeji wetu wametangulia mbele. Sijui na nini na nini. Like unajua you ungesema, ungeeleza tungeelewa.
Man,
Lakini kuna muda unavyosema you guys are delaying, mnatembea taratibu and the time mkabaki nyinyi watatu mna discuss. Do I know mlicho discuss?
I mean, you guys, I don't give a fuck.
Do you care about pesa au unajali pia maisha yetu?
Serious.
Is it all about money?
Is it all about money?
Is it all about time?
What?
Is it all about money and time?
I mean, so maisha yenu kukaa tuna delay, tunapoteza muda maisha yenu really. Mimi nisiongee kwa sababu mnakaa mnapoteza.
Jamani, we Diana. Okay, is it about time? Tumeacha vingapi tuko hapa?
Hey.
Sisi pia tumeacha muda wetu ndio maana tuko hapa.
And why you are here? Why? So upo hapa ili kuchelewesha kazi isiende? Upo hapa kuchelewesha kazi isiende? Upo hapa tufanye.
Tununulie ndege tupande tufike Kibodiani. We are done.
Sikiliza.
We are human. We are using road.
Si hatuko hapa kukununulia wewe ndege ufike kibodiani ukafanye. Kutembea hivi ndo show yenyewe, lakini kufanya hivyo haimaanishi wewe uchelewe kuondoka pale. Haimaanishi wewe ufanye makosa and then mimi ninyamaze. You want me to keep quiet? Wewe ufanye vitu makosa, mimi ninyamaze.
Jonathan, the problem is sisi tumeshaongea, tumeongea what we think, tumeongea kile ambacho kimetokea, tumeongea jinsi tulivyopokea.
Alright?
You supposed to understand it. Lakini wewe ndo nikwambie kitu, mimi I do understand it na nimesha calm down, nimeshajua kosa langu.
So why don't you understand it?
Okay, nimeshafanya kosa. Lakini what? You are here like Mr. Right. Complain to every one of us kwamba you're not perfect. Maybe except Boke, she's perfect.
Yeah.
But others were not perfect. Umenielewa? You are complaining about Festo, you are complaining about Nancy, yani wewe kila mtu unamlalamikia.
Mimi nimepanic kwa sababu nimemind.
Mimi I'm done. Mimi nimeshasamea, ameshaisha na naenda kuchekea utake usitake na kuongelesha. Habari bure, matangazo pesa.
No, please don't do that, right?
I'm doing it. Really, you need to come normal. Mimi siwezi kutembea na watu ambao tumenuniana, siwezi kutembea na watu ambao tuko kwenye safari moja. We are sleeping together. Nini maana kuongea? Tunaongea ili to solve. Kama mimi sikuelewa, kama mimi niliumia kwa kitu ambacho wewe haukumaanisha, you need to make it right.
Asubuhi ya awali wakiwa porini.
Aye, yolele, we mama we, wana wale.
Yeah. Mama we Katambuga, Katambuga.
Aye,
Yeah.
yolele, we mama we, wana wale.
Mama we Katambuga, Katambuga.
Wapoke watoto wana ndoto, damu ya moto, waonyeshe kesho, usiwafiche, waeleze ipo, fikra wache. Aye, yolele, we mama we, wana wale.
Yeah. Mama we Katambuga, Katambuga.
Aye, yolele, we mama
Yeah. Mama we
Johari ndiye kiongozi wa
we,
Katambuga,
wasaidizi wa vijana wa Katambuga.
wana wale.
Katambuga.
Sasa hapa sasa hivi ndo tunaanza safari jamaa. Hapa anatakiwa tupandishie mlima huu hapa, na sio kitoto, inatakiwa tukaze kwamba safari yetu hapa ili tuweze kufaulu ni kutokana na spidi yetu, ila mwendo kama wa masaa 3 au 4 mbele.
Kwanza masaa matatu kwa nyinyi au kwa sisi?
Wote hapa ina maana kama tukisema tutembee fresh masaa 3 au 4 ndo tutakuwa tumetoboa Kibodiani. Haki hapa natakiwa tudandie hapo ndo tuone tukifika kwenye gofu la kwanza hapo kidogo ndo tunaweza tukaa tumemaliza sasa shughuli ya mlima, ila kuna sehemu ndefu, ina maana kijiji unaiona, ila sasa kuitafuta ndo shughuli tena. Sasa ngapi hapo?
Saa 2 kasoro.
2 kasoro. Yani hamna tumekaza sana kwenye 6 6 hivi.
Hatujakaza saa 10:30.
Yaani usipokaza unaweza tena ukajikuta tena mzee wa unalala
Unalala. tena unalala.
Tunalala tena.
Tumaini hatutalala.
Nasema na si atuombei tulale.
Yeah.
Mawe iko wapi?
Sawa.
Hii begi kaweka mawe huko.
Kifuatacho.
Wenye kijiji wenyewe wamesema hawataki tuwepo hapa, hawataki tulale hapa. Kama kuna kitu wanakijiji wenyewe wamesema hawataki kifanyike, we don't have to force it.
Hapa tunarekodi kwa kuibia.
Sababu sisi hatuelewi kinachoendelea. Sasa utamsaidiaje mtu?
Kama kuna watu washakufa, as you can see, kuna watu wamezunguka hapa, tumezungukwa muda mrefu and I really don't know what's going to happen.
Baada ya taarifa ya Johari, sasa wanatupa mguu kwenye njia inayoelekea Kibodiani.
Nimeona watu wamepigwa pigwa risasi, sijui ndo mishale hii. Nimeona watu wamepigwa risasi, sijui ndo mishale.
Safari ni ndefu, milima na miteremko, kupumzika ni hapa na pale.
Wewe una chuma
Unampasha Kibodiani pale juu.
Wewe usitake tuanze
pale juu.
Tunapasua mlima.
Pale juu asingesema
Eti masaa matatu.
Utaona sasa kupandisha hapo utamu wake.
Ni umbali mrefu mno wametembea bila ya kukutana na mpita njia yoyote. Mara nyingine wanaachana mbali. Nancy ametia bidii ya kutembea akiwa peke yake. Hakuna hofu ya kupotea. Njia ni moja tu. Lakini kwa sasa ni kupoza koo kwa maji baridi yanayotiririka kutoka katika milima na misitu ya Kibodiani.
Watu wamekata sana miti. Kwa nani huku nani anazuia kukata miti?
Huku si kuna uongozi wa vijiji.
Mbona tangu nimefika sijakutana naye?
Jana mbona si tulienda? Tulienda sema mwenyekiti alikuwa huko mjini.
Kwanza tulianza kule kwa balozi. Balozi mkuu.
Hatimaye wanaingia kijiji cha Kibodiani wakiwa hoi taabani. Kila mmoja akajilalia kwa namna yake.
Hiki ndio kijiji cha Kibodiani, ambapo kutoka hapa mpaka msitu wa Kibodiani na mapango ya Pua Mbili umbali mwingine wa takriban masaa 5. Ama pengine tuweke kambi hapa, kesho tuanze upya safari ya msituni.
Nisikia vibaya sana sasa hivi, yani siko poa.
Yaani mpaka saizi nimechoka akili, roho mpaka mwili.
Nimetembea umbali ambao sikuwahi kufikiria katika maisha yangu.
Lakini mambo yanabadilika rangi.
Nimeamka asubuhi, nimetembea kuanzia saa 2 mpaka saa 9 ndo nafika eneo la tukio.
So licha tu ya kuamka asubuhi na kutembea, lakini unajua everyone was excited kwenda kuona hayo mapango. Kila mtu alikuwa excited kwenda kuona hiyo Pua Mbili, hata kama tulikuwa tunaogopa, lakini tulikuwa tunahamsha hamsha kwenda kuona.
So you can imagine mtu anatembea masaa 9 na mwili wangu nimevuka milima na mabonde, and it was very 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 hard.
Tumeamka asubuhi hata kula tujala, ili mradi tuwai haya maeneo ya Kibodiani. Lakini what's bad ni kwamba tunafika eneo hili,
Lakini hapa tulipofika sasa hivi kwenye hichi kijiji cha Kibodiani tumekutana na changamoto kubwa sana.
Tumefika hapa, lakini wenye kijiji wenyewe wamesema hawataki tuwepo hapa, hawataki tulale hapa. Kama kuna kitu wanakijiji wenyewe wamesema hawataki kifanyike, we don't have to force it.
Hapa tunarekodi kwa kuibia.
Kijiji hiki kina historia yake, si nzuri, na wamepigwa marufuku kuchukua picha za video.
Tumepoteza muda na pesa, tumetembea kutoka Mpwapwa na tumefika hapa, hata kulala haturuhusiwi, tunaambia tuondoke, kama vile sio wa Tanzania, kama vile sisi ni watu sijui kutoka nchi nyingine au wakimbizi.
Lakini ahueni ni wazee hawa wanaoonyesha sura nyingine kabisa kwa vijana wa Katambuga na kupewa ahadi mwanana.
Sasa utamsaidiaje mtu?
Nyinyi wazee, kwa nini msijaribu na nyinyi mkatoa wazo kwa mtendaji?
Nimebembeleza bado na wako na mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji. Nimebembeleza lakini ikashindikana, jamaa huyu kama mgumu.
Sisi sio tumekuja hapa kwa nia mbaya. Sisi tumekuja hapa kwa nia nzuri. Sisi tunatamani kwenda kujifunza, na kwa kujifunza huku tutawasaidia Watanzania wengine kuona utamaduni wetu sisi sote. Na kama ni vitu tutakuwa tunakaa hapa, kama ni kubeba mizigo yetu, tutakuwa tumetoa ajira kwa vijana wanaokaa hapa hapa. Kwa sababu kama wale ambao tumekuja nao tumechukua kutoka Mpwapwa. Tumewalipa pesa kwa ajili ya kusafiri na sisi mpaka hapa. Kwa hiyo kama ni walinzi, kama ni tungetafuta chakula, kama ni watu wa kutusindikiza, tungechukua vijana kutoka hapa hapa na tungewalipa. Lakini sasa kidogo ndio hiyo tunaona imekuwa.
Hawa sio wenda wazimu. Hawa sio wenda wazimu, lakini inafika kipindi kweli watu wengi wanalishangaa hili swala kweli kwa utaratibu kwamba walikuwa wamekubali kwamba basi vitu vyetu vilindwe, hata nao walindwe basi, kwamba leo tulale, lakini utaratibu unapokuwa unaendelea kufuatiliwa huko utakapokuwa umeka, lakini hapa hamna kulala wala mtu akifa sijui itakuwa vipi. Sasa kifo kipo sehemu yoyote bwana, huko alikotoka, kwani wangefia polini huko, si kifo tu.
Mimi naona wazee muendee tu mtendaji mkajaribu kumshauri hilo.
Yuko pale,
Yuko pale awapokee. Mwambieni ungana na sisi wazee tuwapokee hawa watu ili kesho wafuatilie.
Hifadhi tuwepo, yaani wenyewe wakubali hifadhi.
Tumepewa masharti ya kutokaa katika eneo hili. Hakuna gari inaweza kufika eneo hili na tunaambiwa tuondoke. Tunajaribu kufanya utaratibu na viongozi lakini wametukatalia kabisa.
Na tulivyofika hapa tumepata story kwamba kuna watu walikujaga na kijiji haikukitaka, waliuliwa wote na gari sijui fulani ilichoma moto.
Yule mtendaji akasema, unajua kuna watu walikuja hapa mwaka uliopita waliuliwa wote na gari lao lilichomwa. So, kwa nini anatuambia hivyo kwamba tuogope tuondoke ile eneo?
In one way I want to go home. That's a reality. Kwa sababu you never know what's going to happen. Kama kuna watu waliuliwa, why not me? Anything can happen.
Na pia watu ambao walikuwa wanatusaidia mizigo wanataka kuondoka na mizigo ni mengi, sisi wenyewe peke yetu hatuwezi.
Hatujui tunafanya nini.
Tunaondoka kwa sababu mkataba wetu ulikuwa unaishia hapa. Sisi tumeshafikisha mahali.
Buriani ndio hii.
Buriani ndio hapa. Au si? Kwa hiyo huko kwingine mipango yenu nyinyi mtakapoendeleza.
Wabeba mizigo wameishia hapa, hawathubutu kuendelea na safari.
Maana alisema sehemu yoyote unapoenda ukifika kituo hadi kituo kuna wenyeji ambao wanatoa pale wanapeleka sehemu nyingine.
Kaka, mwezi kutusaidia.
Kazi kwanza mpaka sasa hivi watu hawajala chochote, mna habari hiyo? Mpaka muda huu. Alafu na mzigo iliyobebwa hii ipo hapa.
Mzigo mzito tena watu kumbebesha binadamu
Kwa
Sio mchezo.
wenzie.
hiyo tatizo ni kula au tatizo ni
Yaani tatizo nguvu hamna sasa hivi.
Nguvu hamna.
Tutafute chakula.
kwa sababu ya kula, kila nguvu zitarudi.
Hamna, licha ya kula tu. Yaani watu washachoka.
Tumechoka kazi tu. Mzigo jamani, ushachoka, ujue kuchoka.
Huu mzigo wa gari kabisa wazee. Alafu na njia zenyewe tulizokuwa tunapita nadhani wenyewe mnaona. Nyinyi tu mlikuwa mizigo hamna, lakini mlikuwa mnalemewa. Alafu sisi mizigo kama hii.
Na kupata vijana hapa si rahisi kwa sababu tu kama hivyo ndio tumeshaanza kuwekewa ngumu kwa kila kitu. Watakubali kutubebea mizigo yetu labda mpaka huko tunapoenda. Hapa tunataka tutoke kabisa maeneo ya Kibodiani.
Kwa hiyo jamaa wamegoma kabisa.
So like kila mtu ameshachoka akili. Tuko hapa still waiting kama bado tukapewa nafasi. So binafsi hata sielewi. Either tunaweza tukarudi au tukawepo. Na tunaweza tukawepo kitu kibaya kikatokea au tukaendelea kukaa salama. So yani it's too complicated.
This is a journey.
No, no, guys, no.
Nothing will kill you.
Lakini kila mmoja kiukweli amechoka kutokana na maelezo ambayo tunayapata kwamba kuna wazee wengine wanasema kwamba hivyo vitu havipo huku.
Tumeambiwa hayo mapango hayapo wala chemchemi ya Pua mbili haipo.
Yani kila mtu anaelezea story yake kwamba there's nothing like that. Yani hamna hayo mapango, hamna pua mbili, yani hamna story yoyote.
Sielewi, ni kama vile yani maybe wanaficha, hawataki watu wajue vitu ambavyo vinavyoendelea mahali hapa, au aidha hamna kitu kweli.
Pia kuna wengine yani wanakuwa kama design kama waoga, yani kama kuna kitu lakini ni waoga kutuambia, hatuelewi ni kwamba kuna kitu gani.
Yani there's two sides of a story. Either it's true kama hivyo vitu vipo ama sio kweli, kwa sababu kila mtu anaongea kwake, mara hayo mapango yapo, hiyo chemchemu ipo, mwingine anasema hakuna kitu kama hicho.
Lakini kuna mzee ambaye tumeongea naye ametuhakikishia kwamba mapango yapo. Akasema yapo sehemu fulani huku chini. Akasema kwa hii njia ambayo tumekuja nayo ni ngumu kidogo kufika, lakini mapango yapo. Na akasema kama ni kufika lazima ingebidi tufanyie mila fulani ndio tuweze kuruhusiwa kuingia. Akasema mapango yanatisha sana.
Mimi nimepeleka wa kwanza, alishindwa. Alinyoosha mikono mwenyewe akasema hapa ni kazi kubwa sana, mpaka uondoe yale majoka yale mawili yaondoke ili uchukue vile vitu. Ikawa ngumu, alishindwa. Kaja mwingine naye wa pili hivyo hivyo, kaja mwingine wa tatu hivyo hivyo. Basi wakatulia moja kwa moja mpaka sasa hivi sijapeleka tena mwingine.
Na kumpeleka mtu ni taratibu gani ambazo hizo ambazo unasema ni lazima mtu uweze kuzifanya?
Taratibu, maana anakuja anajieleza kwamba mimi ninaweza, unaweza nataka kitu fulani, ndio haya, twende, kama unaweza twende.
Nataka kitu fulani.
Tunaenda. Ni polini sana, unatakiwa mnavyoondoka lazima muwe mna chakula cha kwenda kwanza, mnakula ndio mnaenda, mnaingia sasa kule wenyewe, lakini wameshindwa.
Na hizo na waliokuja walikuwa ni watu kutoka wapi? Wa Tanzania au watu?
Watanzania tu hao, Watanzania tu hao. Wa kwanza alitoka Dar es Salaam akawa na mwenyeji wake Mpwapwa, wa pili wengine wa Dodoma amekuja nayo akawa na mwenyeji Mpwapwa.
Na wale wa Dodoma
Lakini kila tunapokwenda mzee wanashindwa, ni kugumu. Unataka labda dawa za Kijerumani unaingia, lakini bila hivyo hakuingiliki.
walikujaga na gari hao jamaa mpaka nyumbani pale. Kaambia mzee, tunasikia hivi na hivi. Nikamwambia twendeni, tukaondoka mpaka kule. Baba, tulikimbia sisi wenyewe.
Nini kilitokea?
Kuna mnyoka mkubwa huyo, acha see.
Walikuwa na wakimbizi.
Anafoka vibaya. Sasa utafika pale kweli?
Kwanza mate yake likukutemea unakufa hapo.
Huwezi kufika.
Kwanza mnyoka mwenyewe hujamwahi tangu umezaliwa uenda hujawahi kumuona. Sasa utafika kweli?
Kwa hiyo hawa nyoka ndo kama walinzi wa yale mapango.
Ndio walinzi na maana.
Mara kwanza tulipokuja hapo ndani nisema kwamba hamfahamu chochote. Kitu gani ambacho kimefanya sasa hivi useme unafahamu historia?
Mimi nilikuwa nina watepu niwaangalie mnaelekea wapi.
Tufanye tu sasa mpango tu tuondoke, kwa sababu mwenyekiti amegoma kabisa sisi kulala.
We better kill our bags and go home. Tutafanya vitu vingine, we'll find it another way. We should not risk our lives. Kama kuna watu washakufa, as you can see, kuna watu wamezunguka hapa, tumezungukwa muda mrefu, and I really don't know what's going to happen.
Ni zaidi ya kilomita 22 wametembea mpaka kufika hapa. Inawalazimu kuondoka eneo hili. Wataondokaje? Watakwenda wapi? Zoezi linakuwa mchezo wa maumivu mno. Kila mmoja anachanganyikiwa.
Kungekuwa tuna ubinadamu wa kuweza kuturuhusu tu kulala hapa kijijini.
Yaani ana ubinadamu hataki.
Kama kungekuwa tuna huo ubinadamu wa kuturuhusu kulala, mimi ningesema turudi. Lakini kama tu kulala hapa uwanjani imeshindikana.
Nawaambiaje mimi sirudi kwenye mapango, yani siendi.
Siku moja.
Tutaenda ambao tutakaoweza kwenda.
Ya, tutaweza sawa.
Sio lazima tuende wote. Wewe unaweza ukakataa ukarudi wote. Wengine tunaweza tukaenda. It's fine. Yeah.
Katika Chemba leo.
Dodoma ni watu wengi walianza kuonyesha their true colors kuanzia Boki alivyoanza kubadilika. Boki amebadilika sana.
Mnapokuwa wengi, kuna vitu ambavyo utajifunza tu, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, utavijua. Na pia unapokutana na watu tofauti tofauti, unakuwa unajua kila tabia ya kila mmoja.
Tuliweka camp and then Jonathan was like, unapenda kujitenga, unapenda kukaa peke yako. But napenda kukaa peke yangu kwa sababu sipendi kuwa involved na vitu ambavyo maybe havinihusu kwa wakati huo. Ninakuwa pale wakati tunakuwa tunafanya kitu pamoja au kuna kitu cha muhimu tunakifanya, then I will be there because niko hapo kwa ajili ya kufanya hichi, nimekuja kwa ajili ya kupanda milima, kufanya nini, kujua sehemu tofauti tofauti. So nitakuwa pale, lakini siwezi nikawa sehemu ambayo nahisi sistahili kuwepo kwa wakati huo. So kila sehemu napokuwa nakaa naamini kwamba napokaa ni sahihi, ndio maana nakuwa nakaa. Kwa hiyo Jonathan was like, unapenda kukaa peke yako? Sikupenda, lakini I was like, what the fuck? Kukaa peke yangu ni nini? I think it's okay mtu kukaa peke yako, kwa sababu unakuwa unakaa unafikiria vitu vingi, lakini ukiwa umejichanganya, wewe unafanya nini, unafanya nini, huwezi kufikiria chochote kile cha maana. Obviously utakuwa na hivyo. So mimi nilikuwa na yani niamua kukaa peke yangu kwa sababu napenda kukaa peke yangu, kwa sababu na enjoy kuwa peke yangu. Na nakuwa najipunguzia vitu vingine, napunguzia drama zinazokuwa zinaendelea. Yeah, so nadhani nimeelezea vizuri kuhusu mimi kupenda kukaa peke yangu, na nataka kusema na enjoy sana kukaa peke yangu. And one thing about me, I'm not sorry for who I am. I'm not sorry kabisa kabisa. If you judge me, it's okay. Judge me whatever you want. Niseme unavyoweza kunisema, but I will never be sorry.
Usikose wiki hii katika Katambuga.
Na kule tulimalizia.
Watoto wana ndoto, damu ya moto waonyeshe.
Kesho, usiwafiche